إلهي أستحيي أن أسألك فأنا أنا، وكيف لا أسألك وأنت أنت؟ فإن كان لذنوبي حد وغاية فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله عالم السر وأخفى، كاشف الضر والبلوى، سامع الدعاء والنجوى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أنجم الهدى وعلى آله وصحبه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا رب طهر قلوبنا من النفاق، وخلص أعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأحسن فرجنا من الفواحش، وأعيننا من الخيانة، إنك يا رب تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. الحمد لله. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipendi chake na kipendi chetu, mkombozi wa umma na mshufaiaji wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapana budi ya kurudisha shukurani zetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametujumuisha moja katika nyumba yake kwa ajili ya ihsani yake na fadhila yake na mahaba yake na rahma yake, tukaweza kuchukua hatua katika nyumba zetu mpaka kufikia pahala patukufu kama hapa. Lengo kuu ni kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambayo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amepewa kama zawadi, akaweza kutufikishia sisi miongoni mwa umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahibati fillah, hii ni mapenzi itokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tukaweza kujumuika, ndipo tukaweza kutembeleana, ndipo tukaweza kujuliana hali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithul Qudsi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya walmutazawirina fiya walmutabadilina fiya. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba imepasa mahaba yangu, mapenzi yangu kwa wale ambaye kwamba wanapendana kwa ajili yangu mimi. Wale waja Mola Subhanahu wa Ta'ala pale wanapokurubiana, pale wanapojiliana hali na wakapendana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola asema hii ni wajibu, hii ni imewalazimu kwa wao kwamba wapendane kwa ajili yangu mimi. Walmutazawirina fiya, na wenye kutembeleana kwa ajili yangu mimi, wakawa wanajuliana hali ya mandugu zao Waislamu, wakawa wanajuliana hali ya majirani yao, na filhali hawakuwa ni wenye kutembeleana au wenye kuzuriana kwa ajili yangu mimi. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi, walmutabadilina fiya, na wenye kutoa kwa ajili yangu mimi, wakawa wamenipenda, wameniweka moyoni ili watoe kwa ajili yangu mimi. Ahibati fillah, kutoa si utoe pesa peke yake, la, hata alkalimatu tayyibatu sadaqa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema kilma tu pale utakapomfikishia ndugu yako Muislamu yatosha kwamba kilma kama hicho ni sadaka. Ahibati fillah, Sikuwa ni mwenye elimu, lakini kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika khutba yetu ya leo ningejaribu kugusia wasia alichopewa Sayyidi Ibrahim ibn Adham alipokuwa katika Jabalul Lubnan. Sayyidi Ibrahim ibn Adham alipewa wasia sampuli nne, akaweza kufikishia watu wake. Mwanzo tumjue Ibrahim ibn Adham ni mtu gani? Huyu Ibrahim ibn Adham tunaambiwa na ulama, miongoni mwao Al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi alayhi aeleza katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, asema kwamba Sayyidi Ibrahim ibn Adham huwa min al-ulama at-tasawuf, huwa min al-ulama as-sufi as-sunni. Yeye ni moja miongoni mwa wanazuoni wa kitasawuf, wale ambaye kwamba wamemjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale ambaye kwamba wamemjua Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni miongoni mwa wanazuoni wa kisunni wa kisufi. Tunaambiwa kwamba Sayyidi Ibrahim ibn Adham yeye alikuwa ni mfalme, mtoto wa mfalme, yani mtoto wa kipesa. Amelelewa hali ya kuwa wazazi wake, babake akona utajiri wakuu, akona ufalme, lakini hali hiyo Sayyidi Ibrahim ibn Adham tunaambiwa kwamba katika hali ya kuishi, hali ya kuwa ni tajiri, na vile vile akiwa yuko katika karni ya pili, tunaambiwa kwamba siku moja alitoka kwa babake, aliacha mali ya babake, aliacha mali yake kutoka kwa ajili ya kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya masiku alipotoka, na huku Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwataka kumuongoza Sayyidi Ibrahim ibn Adham, yuwataka kupeleka, yuwataka kumuondoa katika ile utajiri, katika pesa, katika ufalme, yuwataka kumuondoa. Siku moja alipotoka akaenda kuwinda, iwe ni ndege, iwe ni wanyama. Alhasil, Sayyidi Ibrahim ibn Adham alitoka akaenda kuwinda, na katika hali ya kuenda alikuwa na mfanyikazi wa babake, walienda pamoja. Ilipofika wakati fulani, fasamia hatifan, akasikia sauti minas samaa. Yani Sayyidi Ibrahim ibn Adham yuko msituni yuwawinda, lakini amesikia sauti. Hatif ni sauti ambayo kwamba huoni yule ambaye kwamba amekuongelesha, huoni yule ambaye kwamba ametamka, yeye yuwasikia tu sauti kwa mbali, na sauti hiyo imetoka mbinguni. Fasamia hatifan minas samaa, alisikia sauti mbinguni, huku akiambiwa Ibrahim ibn Adham, mali hadha khuliqta wala bihadha umirta. E Ibrahim, hatukukuumba wewe kwa ajili ya jambo hili. Jambo gani? Jambo la kuwinda wanyama, jambo la kuwinda ndege. Ambiwa kwamba hatukukuumba kwa ajili ya jambo hili, wala bihadha umirta, wala hatukukuamrisha wewe kwa ajili ya jambo kama hili. Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alayhi aliposikia maneno kama haya, moja kwa moja akawa amevaa nguo ya kidhahabu, nguo ya fedha, nguo yenye thamani. Baada ya hapo akavua zile nguo akampatia yule khadim, yule mtumishi wa babake, akamwambia kwamba vaa hizi nguo zangu, nipe zile zako za kimaskini, nipe zile nguo zako za kimayatima, nipe zile nguo zako ambazo kwamba katika hali ya kuwa wewe hujiwezi, nipe mimi nivae, shika hizi nguo za kitajiri. Hapo kwa hapo Ibrahim ibn Adham aliposikia sauti mbinguni, hujaumbwa kwa ajili ya jambo hili la kuwinda na hukuamrishwa kwa ajili ya jambo hili, na Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwataka kumuongoza, yuwataka kumweka katika njia iliyonyoka, moja kwa moja akaweza kubadilisha ama kuvaa nguo yule mtumishi wa babake. Alipovaa zile nguo akaweza kutoa maneno Ibrahim ibn Adham, maneno marefu. Jumla ya hayo maneno akasema, hajartu alkhalqa turran fi hawaka wa aitamtu iyala likay araka Walau qatta'tani fil hubbi irban lama hanna alfuadu ila siwaka. Maneno ni marefu, lakini nitachukua nukta peke yake. Tunaambiwa kwamba Sayyidi Ibrahim ibn Adham aliposikia sauti kama ile akaweza kutoa maneno huku akisema, hajartul khalqa turran fi hawaka, nimegura viumbe hali hii ni ambayo kwamba mimi niko ndani ya Allah, nimegura hawa viumbe kwa ajili ya matamanio yako, kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya mahaba yako. Ndipo Sayyidi Ibrahim ibn Adham akaweza kuwagura wale khalaik, wale viumbe, akaweza kugura utajiri wa babake, akaweza kugura ufalme wa babake, akaweza kuondoka. Wa aitamtu iyala likai araka, asema kwamba nimeacha mayatima watu wangu, watoto wangu, nimeacha mayatima ili ya Rab nikuone wewe, ili ya Rab nikuelekee wewe, nisitake kitu chochote isipokuwa nikihitajia nataka kwako wewe. Angalia mapenzi gani, mahaba gani, ahibati fillah, mtu yuaacha utajiri wa babake, ufalme wa babake, ameweza kutoa moyo wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka mapenzi ya Mola subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wake, huku akisema walau qatta'tani fil hubbi irban lama hanna alfuadu ila siwaka, hata ukinikata vipande vipande kiwiliwili yangu yote, uwe ni mwenye kukata vipande vipande, lakini ya Rabbi nitazidi kukupenda wewe. Hapo kwa hapo Sayyidi Ibrahim ibn Adham baada ya kutoa maneno kama haya akatoka kwao akaenda kumtumikia moja katika wanawake walioko katika kijiji kingine, akaenda kuwatumikia muda wa miaka 10. Siku moja yule bosi ama yule mwanamke alikuwa ni tajiri, yeye ni mfanyikazi, ameacha mali ya babake akaweza kuwatumikia wengine. Tunaambiwa kwamba Al-Imam Adh-Dhahabi anatuelezea kwamba katika Siyaru Alami Nubala, baada ya hapa Sayyidi Ibrahim ibn Adham alimtumikia mwanamke, alimwangalilia ama alimlindia shamba muda wa miaka 10. Utajiri ameuacha, ufalme wa babake ameuacha, akaweza kujiweka chini, akaweza kutafuta kupitia jasho lake. Tunaambiwa kwamba siku moja yule sayyida, yule bosi alipata mgeni, akamtuma Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alayhi kwenda kumwambia, nenda ukalete zabibu tamu, zabibu nzuri, leo tumkaribishe mgeni wetu. Tunaambiwa kwamba Sayyidi Ibrahim ibn Adham alienda shambani akaleta zabibu mbichi. Kwa nini? Yeye alipoambiwa alete zabibu nzuri, alikuwa muda wa miaka 10 hakuwahi onja zabibu ya shamba la mtu, hakuwahi tia zabibu ndani ya kanwa lake. Alipoenda alileta tu zabibu, kuleta zabibu mbele ya mgeni, yule mwanamke akamkarapia Ibrahim ibn Adham, kwa nini waniaibisha? Kwa nini waleta zabibu mbichi? Akamwambia, mimi niko na miaka 10 na kutumikia miaka 10, lakini sijawahi onja, sijawahi tia mdomoni mwangu hata kipande cha zabibu. Angalieni watu wema, ahibati fillah. Hapo kwa hapo akaenda moja kwa moja, akaenda sehemu inaitwa Jabal Lubnan. Alienda baadhi ya jabali, kama istilaha ya wanazuoni, kuna watu wanaitwa fukara ambao kwamba ni auliyaullah. Akaenda kule katika Jabal Lubnan. Alipokuwa yuko katika Jabal Lubnan, ndipo akapewa wasia sampuli 4 aweze kufikishia kwao. Wasia ya kwanza aliambiwa, man yukthiril akla la yajid alladhatan fil ibada. Wasia ya kwanza ambayo kwamba amepewa Ibrahim ibn Adham, nasi tutatoa wasia kama hunu, tujaribu kufikisha kila mmoja kwa ndugu yake asojua. Wasia ya kwanza anaambiwa, man yukthiril akla, yoyote ambayo kwamba ni mwenye kufanya wingi kula, ni mwenye kukithirisha kula, leilan wa naharan, yeye yuakula tu yuashiba tu, huyu mtu la yajid ladhatan fil ibada, hawezi ama hatopata ladha ya ibada, hatopata halawa ya ibada, hatopata utamu ya ibada. Yoyote mwenye kushiba sana, yoyote mwenye kujaza tumbo lake, mtu huyo hawezi pata ladha ya ibada.
Hawezi pata utamu wa ibada. Ndipo Waarabu wanatuambia katika misemo yao, albitnatu tudhhibu alfitna, kushiba sana huondoa akili, huondoa fikra. Ndipo utaona leo mtu akishiba bila shaka ni kupumzika ama kulala, hataki kufanya kazi, hata kama kazi gani imetokea, lakini madamu amejaza tumbo lake hawezi kulifanya kazi kama ile. Kwa sababu gani? Ama pengine baada ya kushiba itokee tu ibada, ufanye ibada, utake kufanya ibada, hawezi akafanya ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumbo lake limejaa. Ndio tunaambiwa man yukthir al-akla la yajid ladhatan fil ibada, yoyote mwenye kukithirisha kula, mtu kama huyo hawezi pata utamu wa ibada. Hii ndio wasia ya kwanza ambayo kwamba amepewa Sayyidi Ibrahim ibn Adham. Kwa haraka haraka na kwa ajili ya uchache wa muda, tukiendelea wasia ya pili, Ibrahim ibn Adham rahmatullahi alayhi akiwa kwenye Jabal Lubnan akiambiwa kwamba man yukthiri an-nawma la yajid lam yajid barakatan fil umr, yoyote mwenye kukithirisha kulala, mwenye kufanya wingi kulala, mtu huyo hawezi pata baraka ya umri. Mtu huyo kila wakati akilala sana, umri wake hupunguzwa, umri wake hufupishwa. Ndipo ulama wanatuambiwa kwamba kuna baadhi ya nyakati haistahiki kulala mtu kulala, kama baada alfajr. Tupe mfano tu, baada alfajr, kubaila tulu, kabla ya jua kuchomoza. Ulama wanatuambia kwamba wakati huo mtu akilala hukoseshwa riski, pale ambapo kwamba umeandikiwa riski yako kupata siku kama ile, lakini hupunguziwa ile, hunyimwa ile riski yako. Sasa kama mtu yuwafanya wingi kulala, lam yajid barakatan fil umri, mtu huyo hawezi pata nini? Baraka katika umri. Ndio moja asema fama atala an-nawm umran wala qassaran fil a'mari tula sahar, asema kwamba yule ambaye kwamba atarefusha usingizi, yule ambaye kwamba kila wakati masaa 24 yeye yualala tu. Angalia wema waliotangulia akina al-Imam Al-Ghazali, tunaambiwa rahmatullahi alayhi, wao walikuwa masaa yao ya kulala katika masaa 24 pengine wamelala sana ni masaa mawili. Yote ni nini? Wao wamemjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ima wanakithirisha ibada, ima wanafanya dawa, ima wanatunga vitabu. Lakini leo maal asafi shadid, mimi na wewe masaa 24 yetu yote tumepotezea katika kulala. Hata hatuwezi fanya ibada, hata hatuwezi amka usiku. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akona waja, yeye mwenyewe amewaeleza na amewasifu katika Qur'ani huku akisema qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye akona waja na anawapenda waja kama wale. Mola asema kwamba wao ni wachache hawa waja ambaye kwamba usiku hawalali, usiku wanakithirisha ibada, usiku wanasimama kwa ajili ya kutekeleza ibada, usiku wanasimama kwa ajili ya kunifurahisha mimi. Wabil ashari hum yastaghfirun. Ikifika wakati wa maladaku saa 8 usiku, saa 7, saa 9, wao ikifika thuluthi ya mwisho wanasimama na huku wananitakia istighfari, na huku wananiomba istighfari. Na mimi hali hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala asema na anawasamehe waja kama wale. Ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati huo baada ya waja kama wale wanafanya kasira, wanapunguza usingizi, wanaacha usingizi wakimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafutia madhambi yao. Ndio moja katika wema walotangulia. Ilipofika wakati wake wa kufa, tunaambiwa kwamba iliwadia, ilikurubia muda wa kufa huyu wema katika wema waliotangulia, tunaambiwa kwamba alilia sana huku kabla ya kutolewa ruhu, alilia sana, alitoa matozi kwa muda mrefu. Aliulizwa, faqila lahu ma yubkika wa anta al-abdu as-salih, walia nini na wewe ni katika wema wale, katika watu wema. Watu wote wanamjua kama mtu ni wema kwa sababu ako na amali, Kwa sababu ako na hija, kufunga, sala, yani ibadat zote yeye amemiliki, watu wote wanamjua. Asema kwa nini walia na fil hali wewe watu wote wanakujua kwamba ni mtu mwema? Akasema kwamba abki ala yawmin lam asumhu wa laylatin lam aqumha. Asema kile ambacho kwamba kimeniliza, kile ambacho kwamba kimenitoa matozi ni siku moja tu nikaghafilika, nikasahau, wakati huo sikupata nafasi ya kufunga, na vile vile siku moja tu sikusimama usiku. Kwa ajili hiyo najuta kwa nini sikusimama usiku na sikufunga hiyo siku moja. Ndipo imemliza ndugu zanguni na wazee wangu watukufu. Angalieni wema waliotangulia, namna gani walikuwa wakitunga nyakati zao, namna gani walikuwa wakihifadhi nyakati zao, mpaka mtu yuajuta siku moja tu hakufunga na siku moja tu hakusimama usiku, hakulala, yani bimaana amepitikiwa akalala siku moja, ndipo yatoa machozi na huku yuajuta. Kef leo mimi na wewe tujiulize, tuzingatie, tutafakari ndugu zanguni na wazee wangu watukufu, tunalala masaa mangapi katika masiku yetu? Je, tunafanya ibada masaa mangapi katika masiku zetu? Lazima kila mmoja afikirie, azingatie maneno kama haya. Ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ako na waja ambao kwamba usiku na usiku wanafanya dogo kulala. Ndio tunaambiwa yoyote mwenye kukithirisha kulala lam yajid barakatan fil umri, huyu hapati baraka ya umri. Wasia tatu ambacho kwamba alipewa Sayyidi Ibrahim ibn Adham, aliambiwa kwamba man talaba ridha nasi fala yantadhir ridha Allah, yoyote ambaye kwamba yuetafuta radhi za watu, wewe wataka kumridhisha watu wote, wewe wataka kuridhishwa na watu wote, fala yantadhir ridha Allah, mtu kama huyo tunaambiwa asisubiri radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, huwezi ukaridhisha watu wote, huwezi ukafurahisha watu wote. Leo umemfurahisha fulani, lakini katika hali ya kumfurahisha fulani kuna mwingine yokutukana, kuna mwingine yokutaja vibaya, kuna mwingine yokuchukia. Lau utajaribu kufurahisha ama kuridhisha watu wote, bila shaka kuna wengine pia watakupinga. Ndio al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu katika maneno yake asema, ridha nasi ghayatun la tudrak wa ridha Allahi ghayatun la tutrak. Radhi za watu ni ghaya, ni upeo usiopatikana. Huwezi ukaridhisha watu wote, huwezi ukafurahisha watu wote. Ghayatun la tudrak ni upeo usopatikana, ni upeo usodirikiwa. Huwezi ukapata radhi za watu. Angalieni Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe kuna watu mpaka leo wanamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu leo wanapaka matope Mola Subhanahu wa Ta'ala huku wakisema inna Allaha thalithu thalatha. Kuna watu leo wasema Mwenyezi Mungu kwa sampuli tatu, al-abu, kuna baba Mungu Baba, al-ibnu, kuna Mungu Mwana, ar-ruhul qudsi, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kuna wengine leo wanamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine leo mpaka saa hii wanampaka matope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusalimika, hakuridhishwa na watu? Kef mimi na wewe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqalu an habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam innahu sahirun wa majnun. Kuna wengine wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama zake, wana wengine wanamwambia kwamba wewe ni mchawi, wewe sijui ni mwendawazimu. Lakini angalieni leo mimi na wewe, pengine utaitwa kwamba fulani ni mchawi, lakini hautosikia ama hautopewa sifa ya majunun, sifa ya uendawazimu. Angalieni hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakusalimika, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakusalimika kupitia maneno ya watu. Je, mimi na wewe tutataka radhi za watu ama tutaweza kusalimika na maneno ya watu? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaambiwa kwamba baada ya kuwa wale Makureishi walimpaka matope Wakamwambia mchawi, wakamwambia wewe ni mwendawazimu, lakini hakujali maneno yao, alilingania wale wale waja, na mwishowe wengi wao wakaweza kuingia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo siku moja ikaja kisa, tunaambiwa kwamba baba siku moja alimwambia na mwanawe, yule mwanawe alimwambia babake, babangu, mimi nakuona ni mtu wa ajabu, ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye kufurahisha watu, lakini nikitoka nje katika baraza la watu, watu wanakutaja vibaya, kwani una nini wewe? Baba akamwambia mtoto, mwanangu, huwezi ukaridhisha watu wote. Kama alivyosema Imam Shafi, ridha nasi ghayatun la tudrak, radhi za watu ni upeo usiopatikana. Mtu kama yule alimwambia mwanawe, hebu twende tutoke, twende sehemu fulani. Sasa akamwambia mwanawe, nenda ukachukue punda letu tuweze kusafiri na punda. Siku hiyo baba walipotoka kwenye nyumba alimwambia mwanawe, sasa wacha mimi nipande juu la punda, wewe utembee na mguu. Sasa wakawa wanatoka wanasafiri. Angalieni, huwezi ukapata radhi za watu, ahibati fillah. Yuwatoka baba na mwanawe, ghafla wakapata kundi la watu wameketi sehemu. Walipopita wale watu wakasema, angalieni mababa za zama zetu, angalieni wazee wa zama zetu hizi, badala ahurumie mtoto mdogo, mtoto yatembea na mguu, yeye yapanda nini? Yapanda punda. Baba akamwambia, nimekuambia nini saa zile? Huwezi ukaridhisha watu wote. Baba akashuka akamwambia mwanawe, panda. Mwanao alipopanda kufika mbele, kila sehemu kuna watu, kufika mbele akapata watu, tena baraza la watu. Baba yuatembea na mguu, mwanao yuko juu la punda. Ghafla wakapata watu, wale watu akasema, angalieni watoto wa jamaa za hizi, hawana adabu, hawana heshima, hawakufundishwa akhlaki wala tabia. Kef leo baba yuatembea na mguu na yeye apande juu la punda? Kila sehemu kunao watu. Baba akamwambia mwanawe, nimekuambia nini mimi saa zile? Akashuka mtoto akasema, sasa tutembee na mguu. Wote wawili akawa wanatembea na mguu na punda wakawa pamoja na punda. Mbeleni ilipofika, tunaambiwa kwamba wakapatikana na watu, wale watu wakazungumza, angalieni watu kama hawa hawana akili, vipi wako nao vipando na hawapandi? Baba alipopanda akatajwa, mwanawe alipopanda akatajwa, wote wawili wakashuka, akafanyaje? Akatajwa. Ridha nasi ghayatun la tudrak, radhi za watu ni upeo usopatikana, ni upeo usodirikiwa, huwezi ukapata radhi za watu. Angalia Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, yeye ni kalimullah, ni mneni, ni mwenye kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika hali hiyo siku moja tunaambiwa alimjilia Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Rabb kufa anni alsinata bani Israil, e Mola wangu nizuilie na ndimi za bani Israil, wananitaja vibaya, wengine wananitukana, wengine wananichukia, basi zuia ndimi zao kupitia mimi. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa lam attakhidh dhalika li nafsi fa kaifa attakhidhuhu laka, mimi mwenyewe sikulipata hilo, je utalipata wewe? Mimi natukanwa, je wewe utalipata? Kuna wale Banu Israili wengine walimtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala vibaya, lakini mimi mwenyewe sikulipata, fa kaifa attakhidhuhu lak, vipi nitakupatia jambo kama hilo? Sayyiduna Musa huyu huyu katika kisa za Israilia tunaambiwa kwamba alimjilia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, taja ama omba lile ambalo kwamba walitaka. Sayyiduna Musa akamwambia, ya Rabb, nijalie nipendwe na watu wote. Kawa wale Bani Israili wote wampende Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe wataka kupendwa na watu wote, lakini mimi mwenyewe sipendwi. Kuna wengine wananitaja vibaya, utalipata hilo vipi? Ndo Sayyidi Maulana Al-Haddad asema katika maneno yake, da'i nasa ya qalbi yaquluna ma bada lahum wattafiq billahi rabbil khalaiq wala tartaji fi an-naf'i wad-durri ghayrahu tabaraka min rabbin karimin wa khaliqi. Sayyidi Maulana Al-Haddad rahmatullahi alayh asema, moyo wangu, da'i nasi, atana na watu, moyo wangu, Yale ambayo kwamba yamemdhihirikia watu, wewe angalia tu Mola wako Al-Khaliq Karim mtukufu, ambayo kwamba amekuumba, ambayo kwamba amekupa afya, ambayo kwamba amekuruzuku, angalia hilo tu. Anaambia moyo wake, wala tartaji fi an-naf'i wad-dhurri ghayra tabaraka min rabbin karimin wa khaliq. Usitarajie manufaa au madhara hizi zitu ziwili kwa mwingine sio kwa hawa wanadamu, kwa sababu hawa wanadamu watakudhuru na hawa wanadamu watakupatia nini, wakati mwingine watakupatia manufaa. Sasa usiwaangalie hawa wanadamu, we angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, khaliqu kulli shay, angalia yeye peke yake. Lakini ukijaribu kuridhisha watu huwezi ukapata radhi za watu, bali utapata matukano ya watu. Ndio tunaambiwa wasia tatu, man talaba rida nasi fala yantadir rida Allah, yoyote mwenye kutafuta radhi za watu basi asingojee radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia wasia nne, tunaambiwa kwamba man yukthiri kalama binamimatin au wakadhibin wa ghibatin fala yakhruju min ad-dunya ala al-islam, yoyote ambaye kwamba ni mwenye kukithirisha, ni mwenye kufanya wingi annamima, kutongoleza, maana kupeleka maneno kwa huyu kumpelekea mwingine, kufanya fitna au ghibatin au kusengenya au kadhibin au kunena uongo, basi mtu huyo fala yakhruju min ad-dunya, hatoki katika dunia, ala alislami, juu la Uislamu. Yani bimaana mtu kama yule akiwa leilan wa naharan, usiku na mtana, yeye kazi yake ni kusengenya tu. Hii ndio maradhi ya umma leo imeenea katika mujtama yetu ya Kiislamu, waliyadhu billahi min dhalik. Leo huwezi pita sehemu, lazima kuna sengenyana, lazima tunafanyiana fitna, lazima tunazungumza nini? Urongo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa hadithi aelezwa na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, alimwambia tu hasbuka li Sofia kadha wa kadha. Sofia ni moja katika wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Aisha asema kwamba Sofia yuko hivi yuko hivi. Baadhi riwayat asema kwamba annaha kasira, kwamba Sofia ni mfupi, na hakutamka maneno mingi. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alisema tu Sofia ni mfupi, ama kwa lugha yetu ya kisasa fulani ni kijifupi. Sasa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia alimwambia Sayyidatuna Aisha, ya Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajtuhu ay laghayyarathu. Ile kilima chako tu ambacho ulisema kwamba Sofia ni mfupi, lau kitawekwa katika maji ya bahari, na tunajua bahari hata tukiangalia hatuoni mwisho, tunaona tu ni mawingu mwishowe. Tunaambiwa kwamba lau kilima fupi tu ambalo Sayyidatuna Aisha asema kwamba Sofia ni mfupi, lau hicho kilima kitawekwa ndani ya bahari, sema maji ya bahari yote lingebadilika, lingenuka, lingebaki kunuka tu. Subhanallah. Lakini leo chakula chetu nini? Ni kusengenya. Chakula chetu leo nini? Ni kutongeleza, kufanya nini? Namima. Na Mtume ametukataza huku akisema la yadkhulul jannata ish namamun, haingii peponi mtongolezaji, yule mwenye kufanya fitna, yule mwenye kupinganiza watu, mtu huyo haingii peponi. Nikimalizia kisa cha mwisho, zama za Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam, tunaambiwa kwamba na zama za Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, Sayyidatuna Musa al-Imam al-Ghazali anaeleza katika kitabu chake Ihya Ulumuddin kisa kama hiki, asema Bani Israil ilipatikana na ukame, asabahum qahtun, muda mrefu iliwapata ukame, wakawa hawapati maji, hawapati mvua. Siku moja Sayyiduna Musa alayhi salatu wasalam, baada ya kuona haya, tunaambiwa kwamba fastasqa rabbah, kila anapoomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila anaposali salatu istisqa, sala kunyeshelezwa mvua, ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwazuia, hawanyeshelezei mvua. Siku hiyo tunaambiwa kwamba Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, Mola Subhanahu wa Ta'ala anambia, ya Musa inni la astajibu lak wa liman ma'ak wa fikum namamun Musirrun bin namima. Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia wahi Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia kwamba e Musa, mimi sitokujibia dua yako, sitokujibia zile istisqa, sala ya kuomba mvua kila mnaposali sitowajibia. Kwa nini? Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kwamba kwenu nyinyi katika watu wenu, katika wale watu wako Bani Israil, kuna mmoja kazi yake ni namam, ni mtongolezaji, yuatembea na maneno, yuafitinisha watu, yuapeleka maneno kwa huyu kumpelekea mwingine, ni mtu mmoja tu. Sasa kwa ajili ya mtu huyo mimi sitowanyeshelezea mvua. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam akakusanya wale Bani Israil akawaambia kwamba kwetu sisi kuna mtu ni namam, ni mtongolezaji, ni mfitinishaji, lakini kila mmoja aregee atubie kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walipotubia wote, yule mmoja pia alipotubia akawa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawanyeshelezea mvua. Idha nazala aladhabu ya ummu salihu watalih, adhabu ikija, ahibati fillah, adhabu ikija yule mwema na mbaya yote yapatikana. Ndipo Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam wale watu wakarejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola akawajibia dua zao, ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawanyeshelezea mvua. Ndugu zanguni na wazee wangu watukufu, hii ni maradhi mpaka tuyatoe katika nyoyo zetu, ni mpaka tuhifadhi ulimi wetu. Tutakapohifadhi ulimi wetu ndipo tutafaulu hapa duniani na kesho akhira. Hii ndo wasia ya Sayyidi Ibrahim ibn Adham. Insha Allah, kwa haya machache, kama nimekosea mashehe wako hapa wataturekebisha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.